Hii hapa tangazo la kuitwa kwenye usaili taasisi mbalimbali za umma kwa mwaka 2025. Hii ni MDA, pamoja na LGA. Na hii ni kwa wale ambao itaanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2025 hadi tarehe 24 mwezi wa 10, hatimaye kuwapangia vituo vyao vya kazi. Usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa katika tangazo hilo. Kwa hiyo unachotakiwa kuwasilisha, unatakiwa kuwasili ukiwa na vyeti vyako vyote halisi, kuanzia cheti cha kuzaliwa kidato cha 4, cha 6, astashahada, stashahada, shahada ya juu, shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za mwombaji. Testimonial result zitakubaliwa. Kila msailiwa ajitegemee kwa gharama ya chakula, usafiri na malazi. Na kwa wale waliosoma nje ya nchi watatakiwa kuwasilisha vyeti vyao kuhakikiwa na TCU. Kama kawa fresh mwanangu. Kwa hiyo wasailiwa wote waitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani na kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. Kwa hiyo ratiba ya usaili na wa mchujo ni kama inavyoonekana katika tangazo hili. Unachotakiwa sasa kufanya ni kujiunga na grupu la FEABOY la WhatsApp ili kuweza kupakua PDF hii na kuweza kuisoma vizuri ukiwa umetulia. Kwa tarehe ya usaili ni tarehe 1 mwezi wa 10 2025. Mchumi daraja la pili yo economist ni MDA pamoja na LGA. Ratiba ya usaili wa vitendo mpishi daraja la pili itafanyika tarehe 13. Kwa sintaweza kusoma tarehe hizi zote, ni tarehe ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo PDF hii utaipata katika grupu letu, link ipo katika description ya video hii. Utajiunga na grupu ili uweze kupakua PDF hii na kuweza kuisoma vizuri ili ratiba yako isije ikakupita. Na kama ulituma maombi, uliomba maombi, basi hongera kwa maana tayari umeweza kuchaguliwa. Na haya ni majina ya wale ambao wameweza kuitwa katika usaili. Mwajiri ni MDA pamoja na LGA. Hii ni mwalimu daraja la tatu. Nafasi hizi ni nafasi za walimu daraja la 3B, fasihi ya Kiingereza. Tarehe ya usaili wa mahojiano ni tarehe 24 mwezi wa 10 2025. Mahali usaili utafanyika katika ngazi za kada, ambapo vituo vya usaili vitakuwa Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tabora na Zanzibar kulingana na mahali alipomsailiwa. Current resident region. Vituo vitatolewa baadaye kupitia tovuti ya ajira.go.tz. Hapa kuna utaweza kuona majina yako hapa, jina la mwombaji, anwani yako pia utaiona, jina la mwombaji na anwani pia utaweza kuiona. Kwa haya ni majina ya wale walimu daraja la tatu. Kwa hiyo nafasi nyingi ni za walimu hapa. Walimu walioitwa katika interview nafasi zao ni nyingi sana, lakini pia kuna daktari wa mifugo hapa. Pia kuna daktari bingwa wa watoto daraja la pili. Kwa hiyo nafasi hizi nyingi za madaktari pamoja na walimu. Unachotakiwa wewe kufanya ni kitu kimoja tu, kuingia katika grupu la FEABOY, jiunga na grupu letu la ajira ili uweze kupata update zote pale, na PDF hii pia utaipata pale, utaweza kuisoma vizuri na kukagua jina lako, lakini hakikisha umeshare video hii kwa wengine ili na wengine waweze kuona majina yao na wasiweze kupitwa na tarehe yoyote ya usaili utakao kwenda kufanyika hivi karibuni. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii, lakini pia unaweza ukaweka komenti yako hapo chini. Asante na karibu.